Ndugu yangu sasa Isaya Dede, swala la Yanga kwenda fainali ilikuwa ni lazima. Nilikwambia tunakuja Tanga kama daraja la kwenda fainali. Si mtaani kuna kelele kwamba Yanga hawataki kucheza kwa sababu wanamuogopa Mpanzu. Si timu yetu tayari iko fainali. Sasa kama wao wanadhani sisi tunamuogopa Mpanzu, mtihani uko kwao. Washinde mechi yao ya nusu fainali, waje fainali. Mimi kikubwa cha leo kilichonikwaza ndugu yangu Isaya Dede, nimekwazika vibaya mno.
Tena umekwazika, timu imeshinda na umekwazika.
Isaya, mimi nilipokuwa nakuja uwanjani uliniona ninavyoondoka, tulipofikia kule hotelini nilikuwa sijavaa hivi. Imefika sehemu mamlaka ya mpira Tanzania, Isaya, mashabiki tumeanza kupangiwa nini cha kuvaa. Tumefika pale na tisheti zetu za hatuchezi, tunaamua hamna kuingia. Tisheti ambazo hazikuweka watu uchi, tisheti ambazo zilikuwa hazina shida yoyote, tisheti za hatuchezi zina mawe, tisheti za hatuchezi zina moto. Useme kwamba zikiingia uwanjani kwamba moto unaenda kulipuka, mwamuzi anashindwa kucheza. Kwa nini mamlaka?
Sababu ni nini? Bila shaka lazima watakuwa wamewaeleza.
Sababu Isaya unaijua, TFF siku hizo umeanza kupangia majukumu binafsi ya watu. Watu tunapangiwa mpaka nini cha kuvaa. Juzi mimi niliamua hamna kuingia VIP sijui vipi kwa sababu gani 1 2 3, na access nilikuwa ninayo. Kwa hiyo haya ndugu zetu, haya mambo muyaongee waandishi wa habari. Waandishi wa habari zaidi ya 10 na umekaa nao wameshakuhadithia kilichowakuta mlangoni. Wengine wamepokonywa beji, wengine wameambiwa hamna kuingia kwa sababu wanapandisha taarifa mbaya za TFF. Ni kina nani wasisemwe? Ndio maana hata nchi hii ina vyama pinzani.
Kwa hiyo limekuumiza sana.
Nimeumia kweli kweli swala la kuja uwanjani kupangiwa mavazi na TFF. TFF sio wizara ya mambo ya desturi na mila, na pia t-shirt zilizovaa zilikuwa ni t-shirt za kawaida kama t-shirt zao nyingine walizoprint CRDB Federation. Kwa nini tumenyimwa? Nyie mmekuja na hizi accreditation, mmeambiwa haziingii. Walitengeneza za nini? Zina CRDB, zina NBC, zina kila kitu. Wanasema zilikuwa nyingi. Zilikuwa nyingi ni sisi au ni wao kwenda kuzitoa kwenye mamlaka? Nimeumizwa kweli kweli swala la Yanga kwenda final ilikuwa ni lazima, ila swala la kuanza kupangiwa mavazi kiukweli limenihuzunisha kweli kweli ndugu yangu. Na wewe mwandishi wa habari Isaya Dede, na kutegemea ukawatangazie umma na nyie mkawe kioo kwa jamii kwamba kwa nini mamlaka ya mpira Tanzania inaanza kutupangia sisi nini cha kuvaa. Tutakuja na tisheti ambazo zimeandikwa hatuchezi ng'o, tutaingia nazo, na wanaweza wakatuzuia tusiingie nazo wakatuona majukwani tumevaa. Wasitupangie cha kuvaa. Narudia tena, mamlaka ya mpira Tanzania isitupangie nini cha kuvaa as long as tujavunja sheria za nchi. Tutavaa hatuchezi, na tukijisikia tutaenda nazo mpaka ofisini kwao pale, hatuchezi, kwa sababu nchi hii hamna sehemu imeandikwa msivae tisheti za hatuchezi.
Ndio, shukrani. Njoo hapa baba. Mambo vipi mtaalamu?
Bana, mimi niko poa kabisa.
Bwana, dakika 90 zimemalizika mchezo wa FA CRDB Cup Federation na mmeweza kushinda kwa mabao 2-0 katika mchezo huu dhidi ya JKT Tanzania. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani dakika zote 90?
Kwanza mchezo ulikuwa mgumu sana na ilifikia hatua mpaka hata wakikatwa wale wachezaji wa JKT nilikuwa nampigia kelele refa kumwambia kwamba awaache, yani wakikatwa JKT asiingilie kati kwa sababu wale ni askari na askari hana maumivu mwilini kutokana na ile paredi na nini, kwa hiyo hawana maumivu. Kwa hiyo hata refa nilikuwa nasema kwamba asipige filimbi, asifanye kitu chochote, yeah.
Ndio. Tuanzie kwenye moment ya kwanza ambayo mashabiki mliokaa kipande cha katikati mlipiga kelele kuanikiza bwana pale golini kwa JKT Tanzania kuna kitu. Jukwaa lenu ndio lilifanya jitihada hizo, na kweli Mzize akawasikia akaenda akakukiondoa kile kitu. Dakika moja tu Young Africans mnapata mabao baada ya kukosa nafasi za wazi kama tatu.
Pale walikuwa kila wakitokea pale Dube alikuwa anapishana na vitu vizito. Kuna treni alikuwa anaona kama kuna treni zinakatisha SGR inapita pale, SGR inapita, zinapita ile treni ya Mwakyembe ile, sawa bwana? Ile treni ya Mwakyembe ilikuwa nayo inakatisha pale pale. Wakati huo huo ni vitu ambavyo vilikuwa vinawafanya wachezaji wetu wakawa wanaogopa. Kuna muda wa nani Azizi nafikiri alipishana na ng'ombe.
Ng'ombe
Kulikuwa na ng'ombe na nini. Yani
mwenye mapembe makubwa yule.
kuna ng'ombe fulani wa Rwanda wale wana nani hivi alikuwa anapishana nao, kwa hiyo Azizi akawa anashindwa kwenda mbele, anashindwa kupambania. Yeah.
Ndio, tuambie sasa, mmeweza kufanikiwa kutinga fainali. Furaha yako maanake bila shaka mnasubiri sasa nusu fainali ya pili. Nani unamhitaji zaidi kati ya Singida na mnyama Simba Sports?
Yule mwali wetu yule. Mwali wetu ndo tunayemhitaji zaidi.
Sisi tunasubiri yeye, tunaomba kwa Mwenyezi Mungu ashinde kwenye mechi yake na Singida, mwali wetu tukutane naye, tucheze naye huku. Mwenyezi Mungu ana mkono mrefu, Mwenyezi Mungu akihitaji kwamba mkutane mtakutana. Sasa njia pekee kule kwenye NBC tumewaambia kwamba hatuchezi na utaratibu ndio uko vile vile, na leo wametuzuilia mpaka zile t-shirt zetu, t-shirt za washabiki wetu wamezizuia zisifanikiwe kuingia uwanjani. Ni uoga tu wa kufikiri, lakini wamezuia ili mradi tu kwamba t-shirt zisifanikiwe kuingia uwanjani, lakini sisi bado tuko pale pale, kwanza hatuchezi, lakini tunamsubiri na mwali wetu apite.
Kwa namna ambavyo performance yake unamtamani mnyama, namna ambavyo amecheza jana kwenye fainali ya RS Berkane, haikutishi, haikuogopeshi Mboto?
Unaogopa wakati mtu hajapiga hata hata shuti moja on target. Kwa hiyo hana jambo yani. Ina maana hicho kitu hana jambo yani. On target hata moja hajapata jana. Sasa basi unamuogopea mtu huyo kwa ajili gani? Kwa hiyo sisi kama Young Africa tunasubiri tu mwali wetu aingie na yeye fainali. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amfunge Singida, tena asimfunge goli moja, amfunge nyingi kama anaweza, ili aingie. Asipoingia tutasononeka, tutaumia. Yani katika vitu tunaweza tukaimba ni hili limetuliza sana, ni kumkosa mwali wetu.
Kumkosa mnyama. Bwana, shukrani sana.
Asanteni sana.
Msafara wenu unaondoka leo au kesho?
Sisi bado hatujajua, tunataka kwanza tukaangalie, tutembelee zile baa zote. Nafikiri inaweza hadi tukamaliza kuzitembelea inaweza ikawa kwenye saa 3 asubuhi, saa 4 kesho. Kwa hiyo baada ya hapo tukitoka kwenye mabaa nafikiri kwenye saa 8 8 hivi tutakuwa tayari tumeshalewa, tunaondoka zetu.
Bwana, kila la heri bwana.
Asante.
Ezapi.
Kitoko Makasi. Yeah.